Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye ukumbi wetu leo hii, karibu sana kwenye kipindi chetu cha siku ya leo. Ni furaha kubwa kwamba tumeweza kupata fursa nyingine tena ya kuweza kukutana nawe sehemu hii hapa hii leo. Ni matarajio yetu kwamba uhali njema popote pale ulipo na unatupata katika hali barabara kabisa. Ni mimi wako Hussein Marvino, mwendesha kipindi hiki, na leo tunaiendeleza mada yenye msururu na continuation ya vipindi kadhaa ambayo imekuwa ikikujia kwa muda fulani, na ni mada ambayo kwamba ni muhimu kwako wewe na kwangu mimi pia, ndugu mtazamaji, kuweza kuifuatilia, kuizingatia na kunufaika kwa zile nukta ambazo kwamba zinabainishwa ndani ya mada hii. Mada yenyewe hasa ni shakhsia ya mwanadamu, jinsi ya kujenga utu na shakhsia ya mwanadamu. Ni vipi mimi, wewe na mwingine mwenzangu na mwingine wetu ambaye yupo kwenye jamii, ni kiungo cha jamii, anahusika kama mwanajamii, tunawezaje tukabadilisha shakhsia zetu, kuziondoa katika daraja na level ambayo ipo na kuongeza zipate level ya juu zaidi. Katika kipindi hiki ndo swala ambalo kwamba linazungumziwa kwa undani zaidi, na kama ilivyo ada na kawaida, tupo naye Sheikh Ahmad Haj ambaye amekuwa nasi kuanzia mwanzo wa msururu wa vipindi hivi, na leo hii amejiunga nasi studioni ili kuweza kutujuza zaidi kwa undani kuhusu je, vipi tunaweza tukazijenga shakhsia zetu. Karibu sana Sheikh Ahmad Haj.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Maulana, salama kabisa, sijui nyinyi Maulana.
Vipi hali Maulana? Alhamdulillah, karibuni Shekhe.
Shukran tena sana.
Unaonekana mwenye bashasha, unaonekana uko ulikotoka Shekhe sio kubaya.
Na nyinyi naona leo mashallah mambo si mabaya ni.
Wapi Shekhe, sisi tunavumilia tu. Sisi tunasindikiza wengine wakiishi, sisi tunawasindikiza.
Inshallah. Naam, naam. Kweli eh? Afadhali wanasema afadhali wasindikizaji kuliko wale ambao kwamba wanaoishi.
Kwa nini? Naam Shekhe.
Inshallah, kwanza kabisa tungependa kuwasalimia wale ambao kwamba wanaotufuatilia na pia nyinyi kuwapa shukrani, na pia wale wote ambao kwamba wanahakikisha yani hizi programs zinakuwa zenye kufikia watu katika kila sehemu inshallah taala. Maulana, tulifika kwa nambari, tulisimama kwa nambari 21 katika kikao kilichopita na nukta 21. Leo inshallah taala katika kikao hiki tutaweza kuongea nukta ya 22 na 23 na tumalizie 24.
Naam.
Alafu kuanzia hapo sasa ndo tufungue tena bahath nyingine au uchambuzi mwingine ambao kwamba sasa itakuwa ni natija ya hizi nukta ambazo kwamba sisi tumezitaja inshallah taala. Nukta ya 22 ni kwamba yule anayeishi katika jamii ni lazima, yani tunasema ni lazima, mbele tutaeleza kwa nini, yani ni lazima awe na mshauri ambaye kwamba anayemshauri, ambaye kwamba atataka apate ushauri kwake.
Naam.
Yani mshauri ni yule ambaye kwamba atashika mkono wake amwambie kwamba hapa kuna makosa, fanya hivi. Yani awe ni kama mwalimu wake katika jamii, katika jamii ile. Kwa hivyo wakati sana sana bila mshauri Maulana, yani utapata mtu tu anaishi katika maisha yake.
Naam.
Na nafikiri ushauri Maulana ni kitu muhimu sana, especially katika jamii. Wakati ambao kwamba mtu anapokuwa na mshauri au ushauri tu, ushauri Ni kitu muhimu sana itakapopatikana katika jamii, na ndio maana tunaona tukirudi katika historia utapata manabii wengi sana, wengi wameishi na nyuma yao kuna mtu ambaye kwamba anayewashauri na kuongoza.
Washauri. Anakusudia hawa manabii pamoja na kwamba walikuwa ni leaders na viongozi wa jamii zao, lakini walikuwa pia wakichukua ushauri kutoka kwa watu.
Naam, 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 ndio, ndio, naam, naam, wakichukua, naam, wakichukua ushauri kwa watu, ima kwa Mola wao, kwa Mola wao wenyewe, hivi nifanye vipi, hivi nifanye vipi, hivi nifanye vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye hata, naam, hata pia kwa naam,
Bali hata kwa malaika. Nafikiri inadhihiri wazi kwenye safari ya Bwana Mtume, kwenye safari yake ya Isra wal Miraj, alishauriana sana na malaika Jibril, hadi zile ngazi kadri alivyokuwa anapanda na kushauriana, haifai, itawezekana, haitawezekana, anafanyaje, mpaka ikawa nafikiri malaika malaika mwenyewe alikuwa anampa moyo sana kwamba la, inawezekana, nenda.
naam, naam, ahsantum, ya Isra na Mi'raj, naam, na Jibril, naam, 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 ni kweli kabisa, naam, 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 anampa moyo. Ni kweli, ni kweli kabisa. Sasa tunapata lifestyle ya kuishi na ushauri katika maisha ya mwanadamu ni kitu muhimu sana tena sana. Mwanadamu ili afike katika, wakati mwingine afike katika uamuzi mbaya ni kwa sababu hana mshauri ambaye kwamba anayemshauri. Wakati mwingine sana sana utapata percentage kubwa ambao kwamba wanafanya vitu vichafu katika jamii ni kwa sababu hawana mshauri. Kwa ajili mshauri ndiye ambaye kwamba atakwambia hapa kuna makosa, hapo usifanye hivi, hapa subiria, hapa subiri kesho, hapa fanya hivi. Kwa hivyo role ya mshauri ni role kama vile ya mzazi. Role ya mshauri ni kama vile role ambaye kwamba yani nafasi yake ni kubwa sana kwa huyo mtu ambaye kwamba anaishi katika jamii. Sasa sisi tunaona kwamba tukirudi katika historia tunapata watu wengi sana ambao kwamba walianza polepole chini katika marhala yao ya masomo ya nini na nini, wote wote na maulama wetu wa Kiislamu na hata maulama hata wale wanavyuoni ambao kwamba sio wa Kiislamu pia walichukua sera ya kuishi na kuketi na mtu ambaye kwamba anaweza waongoza.
Sio wa Kiislamu.
Fanya hivi hapo, ukifika hivi nenda pale, ukifika hivi nenda pale, ukifika hivi nenda. Kuna maulama wengine anasema kwamba mimi nimeishi na mwalimu wangu zaidi ya miaka 40. Kuna maulama wengine wanasema mimi nimeishi na mwalimu wangu zaidi ya miaka 20. Kuna maulama wengine wanasema kwamba mimi nimeishi na mwalimu wangu zaidi ya miaka 5. Ili wafike pale ambapo kwamba wamefika, ni lazima utapata nyuma yake kuna mshauri mkubwa sana tena sana. Sasa kwa sababu hii ambayo kwamba tumeitoa kwamba lazima kwa mwanadamu ni lazima awe ni mwenye kuishi na mshauri, especially katika dunia hii ambayo kwamba sisi tunaishi. Waarabu wanasema hii dunia ambayo kwamba sisi tunaishi ni alamu tazahum, ni ulimwengu wa mgongano. Yani hiki kinagonga kile, kile kinagonga hiki, kile kinagonga hiki. Sasa ikiwa katika ulimwengu wa nje vitu vinagongana, katika akili lazima kuna vitu ambavyo kwamba vinagongana. Yani ulimwengu wa nje kuna meza, kuna gari, kuna nini, kuna nini, kuna usiku, kuna mchana, hiyo tunaona. Lakini sasa katika akili hivyo vote vimekusanyana sehemu moja.
Sehemu moja, naam.
Kuna maneno ya ule, kuna maneno ya watu, sijui anabeba nini.
Yaani vyovyote atakavyokuwa, kwa hali zozote zile, maisha ya mwanadamu lazima yatakumbana na situations ambazo kwamba zinavutana.
Naam, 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 zinavutana.
Hakutakuwa na ile wanasema total agreement ya vitu au utulivu uliokamilika.
Naam, asante. Au tulivu. Naam, naam, ni kweli kabisa.
Unapata ukiwa hili limewezekana, basi hili halitowezekana, hili likiwezekana, hili limeshinda, limeshindikana kabisa kulifanya, na inakuwa kunahitaji kutafutwa mbinu kuona vipi unaweza
Naam, ni naam, naam, ile nimeshinda. Naam, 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 kuwa na vipimo sasa ndo.
ile wanasema kwa lugha ya Kiingereza to make ends meet.
Asante, asante.
Kuchukua pande ya huku, kung'ang'ana, kujaribu kuilazimisha ikutane na pande ingine.
Naam, naam, ikukutane na sehemu nyingine. Naam, naam. Sasa Maulana, ndio maana napata kwamba Vile tunavyoona kwamba wakati mwingine ajali inatokea nje, ndio hivyo hivyo katika akili inavyofanya kazi. Kuna akili inagongana, inaguruzana, inakwaruzana, inaamka, inalala, ina bend, inafanya nini. Sasa hizo zote kwa mwanadamu, kama mwanadamu huwa anahitajia mtu ambaye kwamba atamuongoza na atamshika mkono.
Atamshauri.
Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakupatia mtihani, lazima itakuwa ni yenye kugonga katika akili. Sasa huwa sana sana inatakana mshauri. Hapa tutakuwa na wenye kusoma katika hadithi ambaye kwamba lao mtu atakapotaka mshauri. Naam, tunajua katika jamii zetu kuna washauri wengi ambao kwamba wanapatikana hawahesabiki. Lakini sasa katika mshauri wa kwanza ambaye kwamba Uislamu na Qur'ani inamchukulia kwamba huyu ndo mshauri wa kwanza ni katika zama zetu hizi ni maulama. Maulama ndo wasomi, ndo washauri na wanazuoni, naam, ndo washauri wa kwanza ambao kwamba inafaa mtu atakapokuwa na matatizo anakuwa ni mwenye kumrudia.
Wasomi. Wanazuoni.
Leo inshallah Maulana tutakuwa ni wenye kuongea kuhusiana kwa ajili katika kushauriana na katika nasaha inagawanyika mara mbili. Kuna vitu ambavyo kwamba vinahusiana na yule anayetoa ushauri na kuna vitu ambavyo kwamba inahusiana na yule anayeshauriwa.
Anashauriwa.
Naam. Sasa yule ambaye kwamba anayetoa shauri, baadhi yake uchambuzi wake itakuja sehemu hasa, lakini leo tutaongea kuhusiana na huyu ambaye kwamba yeye ni part and parcel ya mujtama, na kama yeye ni anaishi na watu wengine, ikiwa atakumbana na hiyo hali ya mgongano, ni nani atamwendea? Ambaye kwamba tumesema saizi ni atatafuta shekhe, mwalimu ambaye kwamba anaweza muongoza. Sasa tunataka tukuje na hadithi ambaye kwamba saizi tuonesha kwamba huyo huyo alim, huyo huyo mwanachuoni ndiye ambaye kwamba inafaa tumrejelee. Na tumechukua hadithi moja ambaye kwamba inapatikana katika kitabu ambacho kwamba kinajulikana kuwa ni Ghurarul Akhbar, juzu ya kwanza safa ya 42. Inasema kwamba hii ni hadithi taban, hii ni hadithi ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema kwamba inna taliba alilm, kwanza anaanza na hizo mukaddima alafu ndo anamalizia huko mwisho, lakini tutakuwa na wenye kutaja yote inshallah taala. Anasema inna taliba alilm, hakika mtafutaji elimu, yastaghfiru lahu kullu shay, kila kitu katika ardhi inakuwa ni yenye kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kumwombea maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Elimu. Maghfira.
Mwanafunzi ambaye kwamba anayesoma dini, malaika kila wakati, yani kila wakati anakuwa ni yenye kumwombea msamaha. Yani anasema nini? Hatta dawabul ardh, yani hata wale wanyama ambao kwamba wanaishi, kila kitu ambacho kwamba kinachotembea katika kwenye ardhi kinakuwa ni chenye kumwombea nini?
Maghfira.
Msamaha na maghfira. Wa hawamuha, na wale wadudu pia wanakuwa ni wenye kumwombea msamaha. Huyu talibul ilm ambaye kwamba amepiga hatua kwenda kusoma, ambaye kwamba amewacha mji wake kwenda kusoma, au ambaye kwamba yuko katika mji wake na ameenda kusoma dini ya Mwenyezi Mungu. Anasema wayushayiuhu, na watakuwa ni wenye kumfata, yani kuambatana naye alfu malik, yani malaika 1000, hata yarji, mpaka awe ni mwenye kurudi nyumbani kwao. Anasema waman salaka tariqan ila ilm, na yule ambaye kwamba atakayechukua njia yake ambaye kwamba njia yake ya elimu, salakallahu ta'ala bihi turqal janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia na atamtayarishia njia za peponi kuwa ni rahisi. Hiyo tumemaliza makta ya kwanza. Tuendelee na makta ya pili. Anasema wal malaika, sasa wanyama na wadudu watamwombea msamaha. Anasema kwamba wal malaika, na malaika, la tadau, wataweka ajnihataha, wataweka mabawa yake, mabawa zao, litalib alilm, juu ya yule ambaye kwamba anayesoma, yani anayetafuta elimu, ridhan bihi, kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kumridhia. Anaendelea wayastaghfiru litulabi alilmi man fi sama, na wanamwombea msamaha wale ambao kwamba wako mbinguni, wanamwombea msamaha nani? Yule ambaye kwamba anayesoma dini.
Naam.
Wa man fil ardhin, na wale ambao kwamba wako kwenye ardhi, hata alhitan fil bahar, hata hawa samaki wakubwa wakubwa hawa ambao kwamba ni nyangumi na hizo zingine, fil bihar, ambao kwamba wako baharini.
Ardhini. Nyangumi na
Wa fadlu alalim, na fadhila ya msomi, ala alabd, kwa yule ambaye kwamba sio msomi, ka fadhili alqamar, ni kama fadhila yake ni kama yani ubora wake ni kama nyota, ala sairi nujum, kwa nyota zingine.
zingine.
Siku gani?
Mashallah.
Lailatul Badr, si usiku wa Lailatul Badr, yani usiku wa mbala mwezi tunaita, si ndio? Sasa anasema wal ulama, hapa ndo nukta ambayo kwamba inafaa tuangalie, ndo nukta ya ambayo size.
Wal ulama.
Naam, wal ulama warathatul anbiya, na maulama ni wenye kuwarithi nani?
Ni warithi wa manabii.
Ni warithi wa manabii. Naam, ni warithi wa manabii. Sasa Maulana kufika hapa anaendelea anasema kwa nini ni warithi wa manabii? Anatoa sababu, anasema liannahum lam yuwarithu dinaran wala dirham, kwa sababu manabii hawajarithisha watu nini? Dinari, wala hawajarithisha watu nini? Dirham, yani hela yote.
Dirham.
Lakini hawa manabii warathul ilma, wamerithisha nini?
Elimu.
Elimu, wamewachia watu elimu. Sasa baada ya kubainika Maulana kwamba nukta hapa alulama warathatul anbiya, kwamba maulama ni warithi wa manabii, inamaanisha hii nukta si nukta ya kufanyia mzaha, yani si nukta kuchezea kwamba mtume tu amesema hivyo na amenyamaza na habari imekwisha.
Wa manabii. Naam.
Ni lazima tukuchukulie na umuhimu zaidi. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alulama warathatul anbiya, kuna nukta mbili ambayo kwamba tunaweza kuchuma kwa hii alulama warathatul anbiya. Nukta ya kwanza ni kwamba manabii wako na heshima na daraja mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Amewatukuza, amewachukulia kwamba wao ndo viumbe vema.
Naam.
Kwa hivyo na heshima ya manabii na kazi ya manabii na jukumu la manabii ni kufanya nini? Ni kutoa watu kutoka gizani kwenda kwenye nuru.
Kwenye nuru.
Na pia wako na masuhulia makubwa kwa watu, yani wako na majukumu kubwa kwa jamii yao na wako na jukumu kubwa kwa watu wao. Jukumu ambalo kwamba ni la kwanza Maulana ni manabii, jukumu lao ni kufanya nini? Ni kuongoza watu, hiyo tumesema. Alafu jukumu la pili ni kufungua yale ambayo kwamba yalikuwa yamefungika katika jamii yao. Yani mathalan anaweza fungua baadhi ya vitu ambavyo kwamba vilikuwa vimefichika katika jamii yao. Mathalan kuna hii kisa cha Nabii Musa alayhi salam ambaye kwamba aliambia watu wake, bismillahir rahmanir rahim, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara.
Naam.
Wakati ambao kwamba aliambia watu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisheni mfanye nini? Mwe wenye kuchinja.
Mchinje ng'ombe.
Sasa tukirudi kwa sababu nuzul ya aya hii tunapata kwamba ni mauaji ilifanya nini? Ilifanyika. Na baada ya mauaji kufanyika walitaka wapambanuliwe ni nani ambaye kwamba amekuwa ni mwenye kufanya, amekuwa ni mwenye kuua. Sasa ndio maana mpaka waka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya wao kuwa wasumbufu nini na nini, wakatuma wao ni wenye kuchinja ng'ombe ambaye kwamba ni rangi ya manjano.
Manjano.
Sasa hiyo kazi ya manabii ni kazi ya kufungua baadhi ya vitu ambavyo kwamba vimefichika katika nini, katika jamii. Mathalan kuwabainishia asili ambazo kwamba zimefichika.
Kuwabainishia watu siri ambazo zimefichika.
Mathalan tukirudi kwa huyu Nabii Musa tunapata aliweza kufungua kilichofichika kwa Firaun na kuonesha kwamba Firaun huyu sio Mungu, sio mtu yeyote yule. Kwa hivyo hilo ni jukumu la pili.
Asante.
Jukumu la tatu kwa ni naam.
Kama itawezekana labda tuende kwa mapumziko alafu turudi kwenye jukumu la tatu.
Ahsantum, shukran. Naam.
Inshallah.
Naam.
Shukran sana kwa maelezo ndugu mtazamaji. Ni kama unavyosikia kutoka kwake Sheikh Ahmad Haj akiweza kutubainishia nukta muhimu ambazo Tunapaswa kuzizingatia katika kuweza kukuza ile sehemu ya utu wetu, shakhsia yetu, kuweza kuipatia au kuiboresha zaidi. Tunakuomba usikae mbali katika kipindi hiki kifupi cha mapumziko, kwa maana tunarudi kwako ili kuweza kupata maelezo zaidi inshallah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ma lana rabbun siwa. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ma lana rabbun siwa. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا، فارتجي دوما رضا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود.
Asalamu alaikum warahmatullah, ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili na sehemu ya pili ya kipindi chetu hii leo. Tukiwa tunazungumzia jinsi ya kujenga utu na shakhsia yako kama mwanadamu, na jinsi vipi unaweza wewe kama mwanajamii, kama mwanadamu ambaye kwamba yupo katika ni kiungo katika viungo vya jamii, ukaweza kuwa una fit na unaendana na ile jamii iliyo pale, na ukawa unaongezea ufanisi wa ile jamii, yani kuwepo kwako pale ikawa inaifanya ile jamii kuwa bora zaidi. Yupo Sheikh Ahmad Haj, amekuwa nasi kwenye awamu ya kwanza na awamu ya pili anaendelea kutupa nukta zaidi ambazo tunazihitaji kuzizingatia na kuzifuatilia na kuzijua ili kuweza kuona vipi tunaweza tukaijenga hii shakhsia ya mwanadamu. Karibu sana Sheikh Ahmad Haj, karibuni tena kwenye sehemu ya pili, awamu ya pili ya kipindi hiki.
Naam. Shukran tena sana. Naam, shukran tena sana. Na
Tulikuwa tumefika nukta ya 13,
ya nukta ya 22.
ya 22.
Naam, nukta 22. Naam.
Aha.
Na katika nukta 22 tukaweza kuja na hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongea kuhusiana na alulama warathatul anbiya.
Ambia.
Sasa tukaweza kuelezea maana yake kwamba maulama ni warithi wa manabii, lakini hapo tukaweza kuangazia kwamba tukaweza kuchukua nukta mbili katika Katika hicho kipande ambacho kwamba nukta zenyewe naam, kuna nukati nyingi ambayo kwamba inategemea na nyanja na aina gani mtu anajaribu kuyachuma, lakini sasa katika nyanja upande mwingine tumeweza kuchukua nukta mbili.
Mm.
Kwa hivyo nukta ya kwanza tukaweza kugawanya mara tatu.
Mm.
Kwa hivyo ya kwanza tukasema kwamba manabii roli yao ni kuongoza watu, na nukta ya pili tukasema ni kufungua yale ambayo kwamba yalikuwa ni yenye kufichika kwa watu.
Mm.
Alafu nukta ya tatu ambayo kwamba ndo muhimu na itatuongoza kwa hii kikao cha leo ni kwamba awe ni mwenye kufuatilia mambo kadhaa kadhaa ya jamii ambayo kwamba inamhusu au ambaye kwamba anaishi ndani yake. Yani mambo aina gani? Katika Kiarabu tunasema juziyat, yani vitu vidogo vidogo, yani mtu wa kwanza, wa pili, ya tatu aweze kufuatilia mambo inayohusu yani watu ambao kwamba wanaishi katika ile jamii.
Mm. Jamii.
Awe ni mwenye kushughulikia mtu ambaye kwamba anaitwa Jaafar, awe ni mwenye kushughulikia mtu anaitwa nani, Ahmad, awe ni mwenye kushughulikia mtu anaitwa Sheikh Husein, yani awe ni mwenye kushughulikia hao.
Mm. Mm.
Sasa katika kushughulikia huko ndo sasa inaleta mada ya leo.
Mm.
Hiyo tulisema nukta ya kwanza.
Mm.
Nukta ya pili ni kwamba hakuna mtu ambaye kwamba atakataa yule ambaye kwamba atakayesoma vizuri dini na awe na uwezo wa, yani awe na uwezo ya kuweza kutatua baadhi ya mambo katika jamii yake, huyo pia atapawa nafasi ya kuweza kuwa mshauri katika jamii.
Naam. Mm-hmm.
Naam. Yani ni kwamba si mtu yote tu Maulana anasoma, si kila mtu yote tu anasoma, ashakuwa ustadhi, anakuwa ndo mshauri wa watu.
Si kila mtu. Mm. Naam.
La, sio mambo haiendi hivyo. Ni lazima mtu asome na kuwe na vigezo maalum ambaye kwamba vile vigezo atakuwa ni mwenye kutatua maswala ya jamii yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo kila mtu anakubali. Kwa hivyo hii nukta ya pili na ile nukta ya kwanza ambaye kwamba ni kipande cha tatu zinakuwa zenye kufanya nini?
Mm.
Kuoana.
Mm-hmm.
Sasa turudi kwa huyu mtu ambaye kwamba yuko katika jamii, anaishi katika jamii, anafaa kufanya nini lau atakapotaka, akishajua kwamba sawa, huyu shekhe na huyu mwalimu na huyu ustadhi ndiye ambaye kwamba inafaa ni mrudie. Yani tuweke katika njia, tuweke kwa njia pana zaidi.
Mm.
Huyu msomi wa dini ambaye kwamba inafaa nimrudie, mimi kama mimi ambaye kwamba inafaa nimrudie, nitafanyaje?
Naam.
Nitafanyaje kama mimi, sio yeye?
Mm.
Kwa hiyo tumesema hii nukta inahusiana na upande moja ambaye kwamba ni yule anayetaka kunasihiwa na kushauriwa.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba ni lazima awe ni mwenye kutafuta, na tutataja hapa nukta 10 Maulana.
Mm.
Nukta 10 tutaweza.
Yaani chini ya hivi vipengele vitatu, kwa hiki kipengele cha tatu ndo tunakwenda kuangalia nukta 10 ndani yake, sio?
Naam. Naam. Nukta 10 ndani yake. Naam.
Mm.
Ya kwanza kabisa, akitaka mshauri ni lazima awe ni mwenye kuangalia masala kadhaa.
Mm. Mm.
Ya kwanza kabisa ni achague mshauri ambaye kwamba anaweza jifungua kwake. Kwa ajili mtu akitaka kushauriwa ni akiwa na matatizo atahitajia mtu ambaye kwamba anaweza mshauri.
Mm.
Leo unapata kwamba katika jamii zetu ambazo kwamba sisi tunaishi Maulana, ni kwamba mtu akiwa na matatizo yeye bora tu aambie mtu yote.
Mm.
Wakati ambao kwamba unaweza sema kila kitu kwa mtu ambaye kwamba sio sahihi. Unaweza sema kila kitu kwa wakati ambao kwamba sio sahihi. Unaweza sema kila kitu kwa sehemu ambayo kwamba sio sahihi. Lakini ni kwanza kabisa kama, na hii tunapatia nasaha sana majenzi, vijana ambao kwamba wanaotufuatilia, kwamba ikiwa atakuwa na situation ya matatizo asijaribu tu kukimbia na kusema. La, kwanza atulie, aangalie mtu sahihi wa kuambia.
Naam.
Ya kwanza.
Mm.
Ya pili, amchagulie mwenyewe wakati, yani amchagulie wakati munasib, yani muda maalum ya yeye kupata huo ushauri.
Nani hasa amchagulie nani?
Huyo ambaye kwamba anataka kushauriwa, yani amchagulie time.
Mm-hmm. Amchagulie mshauri wake time, kwamba wakati huu ndo unaofaa kwa tuweze kukutana, unishauri kwa hili kwa mfano.
Naam. Unanifaa tuweze kukutana. Naam, naam. Kabla lakini mwisho tutaeleza vizuri ya hii jumla. Naam. Wakati na sehemu. Lakini kabla ya kwanza tumesema amchagulie, lakini inawezekana pia vice versa. Asalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum salam. Vipi hali yako? Mnaendeleaje? Sheikh, wakati gani tunaweza kutana?
Naweza kutana, tuzungumze kidogo, tushauriane.
Tunaweza kutana tuzungumze mambo kadhaa kadhaa kadhaa, tushauriane. Sasa yule Sheikh atakwambia sawa, mimi nakutaka hivi na hivi na hivi na hivi. Ama
Naone nilikuwa naomba ushauri wako. Je, unaweza ukapata nafasi saa ngapi na lini tuweze kukutana kwa ajili ya na sehemu gani pia.
naam, naam. Ahsant. Naam. Naam. Na sehemu gani? Na sehemu ipi ambayo kwamba tunaweza kutana na naam. Kwa hivyo hiyo ni nukta ya pili. Nukta tatu, Maulana ampatie maudhui maongezi.
Amjulishe kwa mfano tunachotaka tutazungumza kuhusiana na kitu fulani.
Naam. Kuhusiana na kitu fulani. Ndio huyo shekhe ajue, oh, kumbe kuna kitu fulani, maudhui fulani ambayo kwamba nataka tuongee. Ndo wakati ambao kwamba unapokwenda yuwe awe yuko na picha kamili kwamba oh, kuna hii na hii na hii na hii na hii.
Tuzungumzie. Picha kamili na
Yeye pia upande wake atatayarisha vitu ambavyo kwamba vinaweza kukutuliza ambavyo kwamba ni waqii. Wakati mwingine sana sana Maulana, huwa tunashtuana. Naam, sisi marafiki kwa marafiki haina tatizo, lakini mtu akitaka utatuzi ambao kwamba ni utatuzi wa utu uzima, ni kwamba anataka ushauri kwa shekhe, shekhe, mimi nakuja, lakini maudhui yangu ni hii ambayo kwamba nataka tuongee.
Haina shida.
Pengine maudhui yangu ni hii, mke wangu ana matatizo na mimi.
Hivi naam.
Maudhui yangu ni hii, nina tatizo la hela. Maudhui yangu ni hii, nina shida sehemu fulani. Kwa hivyo
Naam. Na pia ukizingatia kwamba mara nyingi kwa sababu unapotaka ushauri kutoka kwa mtu
naam. Naam.
kitu cha kwanza kilichopo ni kwamba huyu anayetoa ushauri tayari wewe unakuwa umeshamuweka kwenye ngazi ya juu zaidi kimaarifa.
Naam. Sana. Naam.
Inawezekana ni mtu mwenye tajruba ya hali ya juu kwa kile unachomuita nacho.
Naam. Naam. Naam.
Unataka ushauri wa masala labda ya kifamilia, unataka ushauri wa masala ya kielimu au lolote, lakini unaamini kwamba yeye tayari amekutangulia kwa hatua katika lile jambo.
Naam. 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 Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo tayari ni mtu anahitaji umpe muda wa kutosha kabla hajaja kukutana nawe.
Naam, kabisa.
Haiwezekani saa hiyo hiyo tu tayari ushampigia na unataka tayari kwa hivyo ili aweze kufikisha ile tunaweza sema maudhui na rutba ya yale maneno yaendane, anahitaji muda wa kutosha.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, ni kweli.
Ndio maana kama ulivyotanguliza kwamba ni vyema kumjulisha wakati na ukashauriana naye wakati gani na sehemu gani.
Naam. Naam. Naam.
Na inaleta maana zaidi unapokuwa unasema kwamba haifai kumshtukizia.
Ni kweli.
Ukimshtukizia kama hivi usimlaumu, inawezekana akautoa ushauri ambao hautakusaidia kwa sababu tena ni sasa hivi zile fikra bado hazijatulia, hazijapangika na vitu kama hivyo.
Haita usimlaumu. Haina nini? Haina msingi. Naam. Ni kweli, ni kweli kabisa. Sasa hiyo ni nukta Maulana, ni nukta ya nne. Nukta hiyo ni nukta ya tatu. Na tumesema kuna nukta 12 afan. Nukta 12. Nukta ya nne ni kwamba al-infial la ba's bihi.
Infial.
Infial ile kwamba wakati unapotaka kwenda ushakutana naye, ile tunasemaje, ile kudhihirisha hisia yako.
Naam.
Wakati mwingine utahitajia kulia, mtu anahitajia kulia. Wakati mwingine hata wanawake wakati mwingine anaweza kuwa na matatizo, wakati ambao kwamba yuko kwa yule ambaye kwamba amekubaliana naye yule shekhe ama nani, wakati mwingine analia. Hiyo infiali inakubalika. Kulia huko kunakubalika kwa ajili kulia ni kipande cha kutoa hayo matatizo.
Ni sehemu katika process ya ushauri.
Unaona? Naam. Naam, ni sehemu katika process ya ushauri. Kuna wakati mwingine kuna wakati mwingine mtu anaumia kiume na anasema, lakini kivyovyote vile. Wakati mwingine mtu anakuja na hasira. Kama ushauri wao unataka yani ile kwamba uko katika hali ya hasira na unataka ule mshauri wako awe ni mwenye kuni, haina tatizo. Wewe kuja na hasira yako, piga makelele kama ni nini, jipige ngumi mpaka hali yako iwe ni yenye kutulia.
Naam.
Alafu nukta ya tano ni kama Maulana, usiweke mzaha katika hali ya ushauri.
Yani wakati umeanza uko serious alafu kisha ukaanza mzaha. Hapana, haifai kitu kama hicho. Inafaa kwamba ukitaka ushauri
Iwe ni kitu nakisema
biljid, yani ile kwamba mimi namaanisha nakusudia kitu hiki.
kwa seriousness, unakusudia na
Unaona. Nambari ya sita Maulana, jaribu sana wakati ambao kwamba unapoongea na yule bwana, isikize nafsi yako. Ongea lakini huku ukisikiza nafsi yako. Yani toa kila kitu ambacho kwamba iko moyoni mwako.
mwako.
Usitoe kitu ambacho kwamba ni ya mdomo, la. Toa kitu ambacho kwamba iko, yani kuwa mkweli na nafsi yako.
Unachokisema ni kwamba unakikusudia, si tu unazungumza labda kwa kupitisha time au uonekane ile wanasema umefanya wadhifa wako tu kwa sababu amenitaka nimweleze, nimemweleza na imeisha.
Naam, naam. Naam. La. Ndio, ndio. Naam. Naam, ni kweli kabisa.
La, sema kitu ambacho lau wewe ingekuwa uko katika ile hali situation aliyokuwa nayo wewe ungeitaka iwe vipi?
Naam, naam. Naam.
Zungumza kwa unwani huo.
Ni kweli kabisa.
You mean what you say.
Naam, naam. Hiyo ni nukta ya sita. Alafu ya saba, wakati ushamaliza kila kitu, usizidishe na wala usipunguze sana. Sema ya katikati. Sema kila kitu ambacho kwamba uko nacho, lakini usizidishe.
Usizidishe.
Baada ya kumaliza hayo Maulana, sasa msikize mshauri wako kwa makini sana. Yani ile umakini ndio kitu ambacho kwamba tumekosa. Mtu anaweza enda kwa shekhe akaongea naye, akaongea naye, akaongea naye, lakini kumbe akili yake hata iko tayari, kumbe ashapata solution, hauko pale, unaona.
Hauko pale.
Sasa ni kumsikiza kwa undani zaidi, alafu kuuliza kitu ambacho kwamba hujui wakati ambao kwamba yule mshauri wako amesema umekusudia nini hapo, unaona.
Naam.
Mathalan anaweza kuambia uma ndimu,
Uma
uma ndimu. Anaweza kuambia hapa kitu ambacho kwamba mimi nachoona ni uume ndimu. Yani mathalan ukiwa nyumbani kwako, jaribu sana ukiwa na watoto wako na mke wako nini, akianza masuala hayo, jaribu sana kuuma ndimu.
kuuma ndimu.
Kuuma ndimu maana yake nini? Kuuma ndimu maana yake ni kunyamaza, yani uwe mtulivu, umenyamaza, hauna nini hiyo.
Sio kwamba eti ukasirike.
Sio kwamba ukasirike ufanye nini. Naam. Alafu ya tisa Maulana ni kufanyia kazi ile ushauri. Wakati ambapo kwamba shakushauri, jaribu sana kuifanyia kazi, kuifanyia tarwidhi. Hapa kuna nukta ambayo kwamba tungependa kutaja. Na nukta yenyewe ni hii kwamba kuna wakati mmoja Maulana, walikuwa watu wawili, kuna ndege na kuna namla. Namla wanaitwaje?
Namna tunaweza tukatumia labda mchwa
Mchwa, asante.
au kama sisimizi mdogo.
Sisimizi hao tu.
Naam.
Huo familia, hao familia tu yani.
Ni aina ya mdudu mdogo, kwa hivyo anaweza akawa sisimizi au mchwa.
Naam, naam. Ndio huyo huyo mchwa. Sasa Maulana, kuna wakati mmoja kwa ajili mchwa kazi yake ni kuhifadhi vitu, ni kuhifadhi chakula, ni kuchimba shimo na kuhifadhi chakula ya mwaka mzima.
Naam.
Sasa wakati mmoja alikuwa ana rafiki yake, rafiki yake alikuwa ni nyuni. Alikuwa ni nyuni, nyuni ndege. Sasa kila siku anakutana na nyuni, anamwambia rafiki yangu bwana, wewe si rafiki yangu wewe. Sasa mimi nakupatia nasaha. Nyuni anamwambia hebu nipe nasaha yako. Akamwambia kwamba tafadhali nakuomba, ukame unakuja, msimu wa ukame unakuja. Sisi tunashughulika katika kuhifadhi nini? Chakula ya mwaka ya wakati wa ukame.
Naam.
Na kuomba tafadhali pia wewe jishughulishe katika kunani, katika kuhifadhi chakula.
Chakula.
Lakini sasa ikawa nyuni ni nani? Nyuni ni nyuni, ashazoea maisha yake kuketi hapa kwa mti huu, kwenda kwa mti mwingine, kwenda kwa mti mwingine.
Ashazoea maisha yake.
Sasa maisha yake ikawa ni hiyo. Maulana, masiku zikienda, kila mara na mzee anamkumbusha,
Naam.
anaitwa nani? Mchwa. Mchwa anamkumbusha kila wakati, jaribu sana kuhifadhi chakula kwa ajili ya siku zijazo.
Kuhifadhi, naam, kwa ajili ya siku zijazo.
Wapi nyuni? Nyuni atahama hapa, ataenda hapa. Mwisho na mwisho Maulana akamwambia nyuni, mimi saizi nitafanya nini? Mimi nitahama. Ikiwa itakuja ukame, mimi nitahama, nitatoka mti huu kwenda kwa mti mwingine hivyo.
Ikitokea kwamba tutakuwa kwa hiyo situation, mimi nitatafuta mbinu ya kuhamia sehemu ambayo nitapata mahitaji yangu.
Ya kunini, ya kuvuka mahitaji yangu. Sasa
Naam.
ilipofika wakati wa ukame, nyuni ni nani?
Na mchwa ni nani? Mchwa amehifadhi chakula, vyakula vya kutosha.
Mm.
Sasa nyuni akaanza kuona yale maswala, uhakika wa mambo kwamba saizi miti zimeanza kukauka, mimea zimeanza kukauka, ndio ukame unakuja, upepo inapiga huku inapiga huku, shekhe, ikawa kila pahali sasa ni mkavu.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Nani atamrudia? Rafiki yake. Akamrudia rafiki yake siku ya kwanza, akamwambia rafiki yake, bwana, kumekauka kule nje, hali si nzuri.
Mm. Hali si nzuri. Mm.
Rafiki yake mchwa akamwambia, nilikwambia wakati ambao kwamba sisi tuweka chakula, wewe kwa nini haukujipanga?
Haukujipanga. Mm.
Haukusikiza nilichokwambia?
Mm.
Basi siku ya kwanza akachukua chakula, siku ya pili akachukua chakula, siku ya tatu nani akamwambia, sasa wewe jitegemee, maana nilikwambia tangu mwanzo. Unaona, Waswahili Maulana wanasema wewe nenda, wakati unaenda nenda, lakini tutakwambia utakaporudi.
Mm. Tunakusubiri, yeah.
Tunakusubiri.
Mm.
Naona Maulana. Kwa hivyo nasaha ile ambayo kwamba ushauri ambayo kwamba anapatiwa na yule mshauri wake, yule shekhe wake, ni vizuri awe ni mwenye kuifanyia kazi.
Kufanyia kazi.
Muhimu iko chini ya mafunzo za Kiislamu.
Take action, accept.
Naona. Alafu ya 11, usikithirishe washauri.
Mm. Mm-mm.
Anayekithirisha washauri anaanguka siku zote.
Mm.
Ya 12 Maulana ni uhifadhi kila siri baina yako wewe na yule mshauri wako.
Mshauri ulishauriana naye.
Kuna wakati ushauri wake inafeli ni mwanadamu, kuna wakati ushauri wake
Naam. Inakusaidia kufaulu na kufikia natija.
inakusaidia kufaulu ni mwanadamu.
Mm.
Itakapofeli haimaanishi kwamba umtangaze. Leo tuko na hiyo nuksan, tuko na upungufu kwamba ikiwa mimi nitaongea na mtu fulani kitu na ni mshauri na iwe ni mimi na yeye, nikifeli shekhe naenda kumtangaza mpaka kwa mamedia mpaka wapi, yule bwana nilikaa naye kumbe alinidanganya, vitu kama hivyo.
Mm. Naam. Mm. Mm. Kila sehemu.
La, haifai kitu kama hicho. Kwa hivyo Maulana, ala kulli hal ni kwamba
Mm.
kufata haya maswala 12 kwa yule au maswala 12 kwa yule ambaye kwamba anayetaka kuninio ni kitu muhimu sana.
Muhimu sana. Umesema kweli hapa kuna hiyo nukta ambayo umeigusia ya kukithirisha kabla huja nukta kabla ya mwisho, kwamba isitokee tukakithirisha washauri.
Naam. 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 Naam, naam. Washauri ni kweli.
Wengi wanaingia katika tatizo hili.
Naam.
Leo mtu yupo anataka ushauri kutoka kwa mtu, ima ni mzazi au ni mtu wa karibu tu ambaye anamwamini vizuri, lakini anakwenda anaingia kwenye mtego wa kwamba amemshauri huyu, kisha baadaye anamshauri yule, kisha wanaweza kuwa si watu wabaya wala hawamtakii mabaya, lakini fikra kwanza zinatofautiana kuhusiana na jambo, alafu pia hata zile level ambazo watu wanakujua nazo pia ni tofauti.
Naam. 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 Ni kweli. Naam, naam. Ni kweli, ni kweli. Naam, naam. Naam, naam. Ni kweli.
Anaweza akakushauri huyu kwa sababu anakujua kiwango hiki, akakushauri mwingine ambaye labda hakuwa hakujui vizuri, ni mtu mzuri kweli na anastahiki kuomba ushauri, lakini hakujui.
Naam, naam. Ni kweli kabisa. Naam, naam. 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 Naam.
Kwa hivyo tatizo lako lilomueleza analitatua tu kwa, ama anakufikishia ushauri kwa level ya ile maarifa alionayo kukuhusu, lakini zaidi ya hapo yeye hajui wewe kumbe ulipo labda ni mtu wa nchi kavu, ni mtu umetoka sehemu iko hivi, na nikikushauri hivi labda itaendana.
Ni kweli? Naam, naam. Yeah. Ni kweli. Naam, naam. Naam, naam.
Kwa hivyo inawezekana si kila ushauri kama ulivyosema unaweza ukafanya kazi ama unaweza ukafikisha malengo ifaavyo.
Ni kweli. Naam. Naam, naam. Ni kweli? Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo kuna uwezekano ikiwezekana kama huyu anayetaka ushauri kama mwanajamii, pendekezo lako ni kwamba asiwe ni mwenye kuchukua zaidi ya mtu mmoja au wakawafanya kuwa wengi sana, kwa sababu huenda ikaharibu.
Naam. Mhm. Akawafanya kuwa wengi. Naam. Naam, naam, naam.
Naam.
Kwa sababu huwa kila mtu ana maamuzi wake, ana maamuzi yake. Huyu atakwambia fanya hivi katika itaathiri uamuzi wako.
Mm.
Huyu atakwambia hivi itaathiri uamuzi wako.
Mm. Mm.
Chukua, nenda kwa shekhe, muamini, mfungulie moyo wako, ongea naye.
Mm. Naam.
Na wakati huo huo usiende kwa watu lani, ni mtu kuwa na msimamo, kujaribu kujenga ile shakhsia yake.
Asante. Mm. Kujenga shakhsia.
Naam.
Naam Sheikh, tuna dakika 2 kama itawezekana tuweze kufupisha.
Tuna dakika 2. Naam, tutamaliza.
Naam. Naam.
23.
Mm.
23 ni kwamba ahadi yako ambayo kwamba unatoa katika jamii usijaribu kuivunja, usijaribu kuivunja,
Kuivunja. Mm. Ahidi, fanya kama ulivyoahidi.
tekeleza. Naam.
Mm.
Ahidi natekeleza.
Naam. Mwanashairi anasema, na haya mashairi ni mazuri sana tena sana, lakini inshallah tutaanza katika nini ijayo. Anasema idha qulta li fi shay'in na'am fa atimmahu, utakaposema kwa kitu naam, yani ile naam utafanya, ndiyo nitafanya. Hiyo anasema idha qulta fi shay'in na'am, utakaposema katika kitu ndiyo, fa inna na'ama faatimmahu, basi kuwa ni mwenye kuitimiza, kamilisha, tekeleza.
Fi shay'in naam. Faatimmahu. Kamilisha, tekeleza.
Fa inna na'am dainun, wengine wanasema fa inna na'ama dainun ala alhurri wajibun. Anasema kwamba hakika naam ni dain kwa mtu mwenye uhuru, kwa mtu mwenye yuko huru ni wajibu kutekeleza ile deni, ni wajibu,
Pale unapokubali tu unadaiwa.
ni deni unadaiwa. Naam. Wa illa, basi kama huwezi, faqul, sema la, sema hapana.
Kama unajua sitoweza kutekeleza, kataa tu kuanzia mwanzo, sema no.
Naam. Kataa. Naam. Sema no.
Samahani, sitaweza kufanya.
Sitaweza. Naam. Wa illa faqul la, kama huwezi sema hapana, tastarehe, utastarehe, waturih pia, na pia utapata raha kwa kusema la. Li alla yaqula nnasu innaka kadhibun, ili watu wasiseme kwamba wewe ni nani, wewe ni mwongo.
Ni mwongo.
Huyu bwana jamaa ni nini? Ni mwongo. Naam.
Ahsantum Sheikh.
Naam.
Kwa kweli ni nukta ambazo
Naam.
zinafungua zile sehemu muhimu ambazo jamii inahitajia kuyajua, kwa sababu leo hii ushauri ni moja katika sekta ambazo naweza nikasema zimewekwa kando.
Ndio, ndio. Naam. Naam.
Yaani wengi si watu wa kushauri, hususan kizazi kipya.
Ndio, ndio. Naam. Naam.
Japo tunakilaumu sana kizazi kipya, inawezekana hata kwa wale waliokuwa ni wakongwe pia akawa aliingia kwenye shimo hili hili.
Ni kweli kabisa. Naam, naam.
Unaona, ukimshauri mtu labda anaweza akakupoteza. Shukran sana Sheikh Ahmad.
Ni kweli kabisa inshallah.
Ndugu mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi kwenye kipindi hiki.
Naam.
Inshallah fursa nyingine tena itakapopatikana tutakuwa pamoja nawe katika sehemu hii. Kwa niaba yangu, kutoka kwangu mimi na kwa niaba ya Sheikh Ahmad Haj, tuna wageni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.